Karibu katika sehemu ya 11 ya simulizi iitwayo Salma. Salma akiwa ameshapokea simu kutoka kwa Rajesh ambayo ilimfanya ashinde usiku kucha akifurahi na kujichekechekea peke yake kitandani. Alitamani siku zisonge mbele haraka kama sekunde za saa ili jambo ambalo alikuwa akilifurahia litimie. Tukiwa tunaianza sehemu ya 11, ni kukumbushe tu kwamba mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni mwanadada mahiri Bido Makwinya, ambaye unaweza kupata kazi zake nyingi kupitia Facebook page iitwayo Tungo za Bido. Simulizi nyingine nyingi ambazo ameziandika mwanadada huyu unaweza kupata kuzisoma kupitia page hiyo. Hivyo tembelea sasa hivi na like page ili uweze kupata stori zote ambazo zinakuwa zinatoka. Lakini pia usahau kumfollow Instagram kupitia akaunti yake ya Instagram bido69_official. Mr. Director OEN ndio mimi hapa nikiwa nimepewa kazi hii na Simulizi Mix Entertainment, ambao wao ni waandaji wa simulizi hii, lakini na nyingine nyingi sana sana ambazo utaweza kuzipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix utaweza kuipata simulizi moja nzuri sana iitwayo Duka la Roho iliyoandikwa na Bwana Frank Masai. Huku bado akiendelea kusubiri ahadi, Salma aliendelea na shughuli zake za biashara kama kawaida yake, na aliendelea kuingiza pesa kwenye akaunti ya simu ambayo alikabidhiwa. Mbali na yote hayo yalikuwa yakiendelea, Salma hakusahau kauli ya Hamisi na alianza kujitahidi kutafuta mawasiliano aweze kuwasiliana na mama yake. Lakini kwa vile hakuwa na namba ya mtu yoyote, ilibidi ampigie Sikitu na aombe msaada wa namba ya simu ya mtu wa kwao ili aweze kuwasiliana nao. Na huo ndo ukawa mwanzo wa Sikitu kuipata namba ya Salma, ingawa Salma alimsisitizia Sikitu kuwa kamwe asitoe namba yake kwa mtu mwingine bila idhini yake. Na alijitahidi kufanya siri bila kumwambia Sikitu kuwa anafanya shughuli gani. Hii ni kwa sababu ya kushindwa kumwamini Sikitu, japokuwa alikuwa rafiki yake na mwenyeji wake. Zilipita wiki mbili huku mawasiliano ya Rajesh na Salma yakizidi kunoga, kila mmoja akiachwa salama bila kujutia kufahamiana kwao. Na muda wote huo walikuwa wakiwasiliana kwa simu tu kutokana na dharura ya kikazi ya Mr. Rajesh ambazo zilimfanya kusafiri kuelekea Dubai. Ila kuhusu mambo mengine, Hamisi alikuwa akifuatilia na kila kitu kilienda sawa. Ijumaa moja baada ya Rajesh kurudi Tanzania Jumamosi yake, Hamisi alitinga ofisini kwa Salma. Salma hakujua kama Rajesh amerudi kwa jana yake, na ni wiki mbili nyuma kuna kitu waliongea, japokuwa hakujua ni lini. Hamisi baada ya kusalimiana na kuchekeshana hapa na pale, mara alimuuliza Salma, "Ehe, vipi uko fresh kutoka?" Kwenda wapi tena? Wewe si unaona napiga mzigo hapa. Acha mbombe zako mwanamke. Mimi nataka nikutoe out kidogo. Du, siku nyingine bwana, leo sijajiandaa. Salma aliongea huku akicheka. Nakutania bwana. Sikia, boss karudi, niye ndo anayekuita. Wow, shenzi wewe. Sasa mbona kuniambia mwenzi? Walikuwa wananipima imani. Walicheka na kupiga mikono. Salma kuamini kusikia vile, alikusanya vitu vyake na kuviweka kila kitu sawa, na walitoka na Hamisi huku akimuomba ampitishe nyumbani kwake mara moja akajiandae. Salma alifika nyumbani na alibadili nguo, kisha alibeba vitendea kazi vyake kama bila kusahau Vicks Kingo, ile dawa ya kifua. Alivalia vizuri kabisa na vile nguo zilikuwa zinampendezaga tu hata kama avae gunia. Hey, safari ilianza kuelekea Bagamoyo kuenda kula bata na zee la Kihindi, mtoto wa Kimwera Salma. Njiani Salma alikuwa akipanga na kupangua ni vipi leo atumie umahiri wake wote na utashi wake wote ili amuoneshe na ampe Rajesh kitu roho inapenda, ili aweze kuacha kovu kwa Rajesh hata kama wakiachana angalau siku moja moja amkumbuke. Hamis akimla chabu kwenye kioo cha mbele jinsi Salma alivyowaza na kuwazua huku akizungusha macho peke yake kule nyuma. Majira ya saa 12 wakashuka mbele ya hoteli moja ya kifahari matata sana ndani ya mji wa kihistoria wa Bagamoyo. Walishuka na Hamisi alipanda naye hadi katika ghorofa ya pili kwenye ukumbi wa kupumzika. Wanamkuta Rajesh kajaa tele kama pishi la mchele kitumbo.
Salma alikimbia japokuwa hapakuwa umbali mrefu na kumrukia Rajesh huku akijining'iniza kiunoni. Na Rajesh naye hakuwa mnyama uzembe, aliweza kumuhimili mtoto kisawasawa. Sasa Hamisi alikuwa pembeni akizuka kuangalia video. Rajesh alimkalisha Salma kwenye kochi moja refu na kisha alimwangalia Hamisi na alimpa fedha 200,000 na kumwambia akafurahia siku yake, ila kesho kutwa yake saa 4 asubuhi awahi kuwachukua. Hamisi aliondoka na kumwacha Salma na Rajesh wakikutana chumbani, utadhani wamepiga mvinyo. Wote walijawa na shauku na hamu ya kuonjana na kila mtu alionyesha hamu ya kumjua vilivyo mwenza wake. Salma alianza kumchezechezea Rajesh akiwa juu ya kochi chumbani na kisha alimshika Rajesh na walikwenda bafuni kuoga. Salma alianza fujo zake bafuni na vile bafu lilikuwa linanukia na kuvutia ndani ya sink. Walianza mchezo mbaya kwa dharura tu na kila mmoja akizidi kumtia hamu ya showbiz ya pili. Salma alimwacha Rajesh akimsikilizia na yeye akarudi chumbani kujiandaa huku akitupia shanga zake matata kiunoni. Hakupenda kuvaa cheni kwani alithamini vitu vya asili, huku akiwa amezifukizia udi wa kutosha zinanukia tarehe. Alichukua Vicks na kuitia mdomoni na alivyohakikisha mazingira yote yamekaa safi, alikwenda kumchukua Rajesh huku akipita kumtekenya tekenya na kumtupia tena juu ya kochi. Safari Salma hakutaka kutumia kitanda hata kidogo. Kiukweli michezo hiyo tu Rajesh alibaki akigumia kwa maraha, huku Salma akijua kutumia Vicks Kingo iliyopo mdomoni kiufasaha bila kukosea. Yaani hata nusu saa ya romance haijapita Rajesh alishashindwa kuzuia wazungu weupe kutoka nje. Hao watu oyo hoi. Hiyo haikumsumbua sana Salma, alijua jinsi gani aliamsha dude tena. Alimpeleka tena Rajesh kupata maji ya baridi kidogo. Sasa akaona ngoja amalizie mchezo bafuni ili ampe mapumziko muhindi wa watu. Baba Salome kama mwanga ise. Aliamsha dude kisha Rajesh akawa anakuja kwa kasi. Sasa Salma safari hii hakutaka akose protini halisi toka kwa Rajesh ili aijue chungu na tamu yake. I say, piga mzigo, piga mambo. Aha. Oh. Sali, okay. Oh, mama. Ah. Oh, ni majibizano ya sauti tu zilikuwa zikilindima huku zikizidi kutimua wazimu kila mmoja. Mara walipiga kelele za ajabu huku wakitetemesha utazani wamepigwa na shoti ya umeme, alafu wakagandia hata wabanduki. Wako hewani wakielea bila mabawa. Mara ti Salome akazinduka, akatupa jicho nyuma ambako Rajesh alikuwa ameshika msambwanda. Anakuta mikono ipo kiunoni mwake na kichwa mgongoni mwake. Kila akijaribu kutoa mikono inateleza tu. Akajaribu kujiinua, Rajesh anaanguka mzima mzima akiwa amekata. Akasikilizia mapigo ya moyo. Kimya. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 12. Rajesh kakata moto. Salma atafanya nini? Alafu ni mume wa mtu huyu. Sina maneno mengi, mi sio mtunzi jamani, mi ni msimuliaji tu. Bido Makwinya kaishia hapo, kasema itaendelea sehemu ya 12. Hivyo usikose kuungana nami katika sehemu ya 12. Ni nini Salma atafanya?